Jeff Kirui, KTN.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa wamelaumiwa kwa kuwa ndumakuwili, wakionekana wanyenyekevu kwenye hafla ya leo ya maombi ya kitaifa, ilhali ni kinyume na matamshi wanayoyatoa kwa kawaida. Mfano ni mbunge wa Dagoretti Kusini Beatrice Elachi ambaye amejipata akikosolewa vikali kufuatia maombi yake kwenye hafla ya leo alipogusia masuala nyeti nchini kama udhibiti wa mitandao ya kijamii. Winfrey Owino anaangazia kuhusu viongozi vigeugeu.
Kama ilivyo ada ya kila mwaka, viongozi wakuu serikalini hapa nchini walikongamana katika hoteli ya Safari Park jijini kuhudhuria hafla ya maombi ya kitaifa. Hapa viongozi walionekana kunyenyekea na kubadili matamshi yao kuwa ya upatanishi na maridhiano. Hata hivyo, mbali na hafla hii, baadhi ya viongozi wamejipata wakimulikwa kwa kuwa vigeugeu, hulka zao zikiwa kinyume na walivyojisawiri hapa. Mgeni wa heshima kwenye hafla hii aliyekuwa mchezaji wa NFL Marekani Ricky Bolden akisisitiza haja ya viongozi kukubali wanapokosea.
Which is easier, to build a wall or to rebuild a relationship?
We agree with the need for us to reconcile and build relationship with our children.
Maombi ya mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi yakivutia hisia mseto. Kunao wanaohisi ulikuwa ujumbe wa kisiasa na wala si maombi haswa.
We have loved money beyond it, Father, that we can sell our nation at any given time.
Mbunge Elachi awali amejikuta akiwa gumzo hadi mitandaoni, mfano wakati wahuni walimvamia kiongozi wa Inject Party Morara Kebaso wakati wa maoni kuhusu hoja ya kumbandua Rigathi Gachagua kama naibu rais katika ukumbi wa Bomas. Matamshi yake kuwa wasioridhishwa na serikali wahame kutoka Kenya yakikosolewa vikali.
Kama Kenya ni mbaya, si upotee, si ukoke. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Na kama upotee ujue basi hii ni nchi yako, hakuna mahali ingine utaenda.
Lakini si Elachi tu alionekana kubadilisha lugha hapa. Ila leo mbunge wa Mugirango Kusini Silvana Osoro ndiye aliyekuwa msimamizi wa kwaya leo ya wabunge.
To our children, if there is any misstep, we apologize. Was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals.
Hafla ya leo ya maombi ya kitaifa imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, wengi wakiwakosoa na wengine wakisema kwamba unyenyekevu huo ni wa muda tu, wakisema hili kwa vinywa vyao, ilhali mienendo yao ikiashiria kinyume cha wanachosema. Kihistoria, hata kama wanasiasa wa Kenya huonyesha umoja hadharani na kutafuta mwongozo wa kiroho kwenye hafla ya maombi ya kitaifa, hakuna ushahidi wazi unaoonyesha kuwa huleta mabadiliko makubwa au ya kudumu katika mienendo yao ya kisiasa au mahusiano.